Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi. Uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha. Uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante kwa ajili ya wote ambao wanasikiliza mafundisho haya. Nasema asante kwa ajili ya wote ambao wanafuatilia mafundisho haya. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukawafundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwa kila mmoja anayesikiliza katika jina la Yesu, amen. Uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha. Mazingira tunayokulia, mazingira tunayoishi na mambo tunayokutana nayo katika maisha yanaweza kututofautisha kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mtu. Mazingira tunayokulia na mambo tunayokutana nayo katika maisha yanaweza kututofautisha kati ya mtu na mtu. Watu wote tunaishi kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini pia tunakutana na mambo tofauti tofauti. Lakini jambo moja ambalo kila mmoja anatakiwa kujua ni hili kwamba Mungu ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi, wa kufanya maamuzi katika maisha yetu. Mungu amempa kila mtu uwezo na uhuru wa kufanya uchaguzi. Mungu amempa kila mtu uwezo na uhuru wa kufanya uchaguzi. Lakini pia ametupa neno. Ametupa neno la kutuongoza katika kufanya maamuzi. Ametupa neno la kutuongoza katika kufanya uchaguzi. Na ndio maana Zaburi inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo pamoja na kuwa Mungu ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi, lakini ametupa pia neno lake ambalo linatakiwa lituongoze katika kufanya maamuzi, ambalo linatakiwa kutuongoza katika kufanya uchaguzi. Kufanya uchaguzi. Vitu vingi maisha yetu jinsi yalivyo ni matokeo ya uamuzi tuliofanya siku za nyuma, ni matokeo ya uchaguzi tuliofanya siku za nyuma. Na ndio maana kuna wengine wanajuta, kwa nini sikufanya hivi? Kwa nini sikufanya hivi? Tunapoamua vibaya, tunapochagua vibaya, na ndipo ni kwa uangamivu wetu wenyewe, ni kwa uangamivu wetu wenyewe. Kuwa na amani ni uamuzi, na kutokuwa na amani pia ni uamuzi. Kuwa na amani ni uamuzi. Unaweza kuamua kuwa na amani wakati wote. Unaweza kuamua kutokuruhusu chochote kile kiondoe amani ndani yako, chochote ndani yako. Inawezekana, inawezekana. Kumbuka tunajifunza uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha. Mungu ameachilia uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha ya kila mmoja mmoja. Kwenda jehanamu ni uamuzi, na pia kwenda mbinguni ni uamuzi. Kuishi maisha matakatifu ni uamuzi, na kuishi maisha machafu ni uamuzi. Mungu hawezi kumlazimisha mtu yoyote yule kufanya anachotaka, bali ametupa uhuru, ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha yetu. Sisi ni tofauti na ng'ombe, sisi ni tofauti na mbuzi. Ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha yetu, na uhuru huo ndio utakaofanya ile hukumu ya mwisho iwe ya haki, kwa sababu Mungu hawezi kukulazimisha, lakini amekupa mwongozo, ametupa mwongozo ambao ni neno lake, kwamba kila unapofanya maamuzi neno la Mungu likuongoze, kila unapofanya uchaguzi neno la Mungu likuongoze. Kwa tafsiri nyingine kwamba hutakiwi kufanya maamuzi ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Wala hatakiwi kufanya maamuzi ambayo yako kinyume na kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake. Tatizo la watu wengi wanatumia uhuru wao vibaya.
Tatizo la watu wengi wanatumia uhuru wao vibaya. Tunaposoma Wagalatia 5:13. Wagalatia 5:13 anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Barua hii inaandikwa kwa Wagalatia kwamba maana ndugu, ni kweli mliitwa mwe uhuru, mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili. Kumbuka maandiko anataka tuongozwe na Roho. Maandiko anataka tuongozwe na Roho. Mungu hataki tufuate mambo ya mwili. Mungu hataki tufuate mambo ya mwili. Anataka kila mmoja aongozwe na Roho. Anataka kila mmoja aongozwe na neno la Mungu. Anataka kila mmoja neno la Mungu ndio liwe taa ya miguu yake na mwangaza wa njia zake. Na mwangaza wa njia zake. Anasema maana ndugu zangu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili. Kuna watu ambao wanatumia uhuru wao vibaya. Wanatumia uhuru wao vibaya. Wanatumia uhuru wao vibaya. Uhuru wao inakuwa sababu ya kufuata mwili. Na maandiko yanasema kwamba mkimfuata mwili mnataka kufa. Mungu anachotaka neno lake lituongoze. Mungu anachotaka tuongozwe na Roho. Tuongozwe na Roho. Kwamba Roho Mungu ndio atuongoze. Na wala tutakiwi kuongozwa na mwili, kwa sababu mwili unapenda vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Mwili unapenda vitu vingi ambavyo vinapingana na kile ambacho Mungu anasema. Na ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa anakumbusha kanisa la Galatia kwamba mliitwa mwe uhuru, lakini uhuru wenu isiwe sababu ya kuufuata mwili. Isiwe sababu ya kuufuata mwili. Isiwe sababu ya kuufuata mwili. Usiutumie uwezo wako na uhuru wako vibaya. Usiutumie uwezo wako, uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yako na uhuru ambao Mungu amekupa, usiutumie vibaya. Usiutumie vibaya. Uhuru wako isiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wako isiwe sababu ya kufuata mwili. Kumbuka, Mungu hawezi kukulazimisha kufanya anachotaka. Amekupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi. Amekupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha yako. Na ndio maana tunaposoma kwenye Warumi 1:28, maandiko yanasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu hawezi kukulazimisha wewe kufanya anachotaka. Anasema kama walivyokataa, walimkataa Mungu katika fahamu zao, walimkataa Mungu katika akili zao, walimkataa Mungu katika fahamu zao. Maandiko yanasema kwamba Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kwa wewe ukimkataa Mungu kwenye ufahamu wako, wewe kukataa kumkataa Mungu kwenye akili zako, Mungu anakuacha ufuate akili zako zisizofaa. Mungu anakuacha ufanye yasiyokupasa. Hao watu walimkataa Mungu katika fahamu zao, na Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wafuate akili zao zisizofaa. Kumbuka kwamba akili zetu zina ukomo. Kuna vitu vingine ambavyo akili yako inaweza kuambia ni sahihi, lakini lazima ukipime hicho kitu kwa neno la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba msitumainie akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye. Mtumaini Bwana katika kila eneo. Tunahitaji kumwangalia Mungu. Tunahitaji kumwangalia Mungu. Tunahitaji kumwangalia Mungu. Uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha. Watu wengi maisha yao yalivyo sasa ni matokeo ya uamuzi usio sahihi waliofanya siku za nyuma. Ni matokeo ya uchaguzi usio sahihi waliofanya siku za nyuma. Na wengine yamkini wanajuta kwa sababu hawakufanya maamuzi sahihi. Wengine wanajuta kwa sababu hawakufanya uchaguzi sahihi. Kuna wengine wanalia kwenye ndoa zao kwa sababu hawakufanya uchaguzi sahihi. Hawakufanya uchaguzi sahihi. Na kama maandiko yanasema, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi katika maisha yetu. Lakini pia ametupa neno la kutuongoza katika kufanya maamuzi. Ametupa mwongozo wa kutuongoza katika kufanya maamuzi ambao ni neno lake. Ni neno lake. Ni neno lake. Tunaposoma kwenye Yoshua 24:15, Yoshua 24:15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa ilifika wakati Yoshua akachoka. Anawaambia Mungu anachotaka, anawaambia njia za Mungu, lakini bado hawamsikii. Akachoka akasema kwamba nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Amueni, tafsiri nyingine maana amueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Mungu ametupa uwezo. Anasema amueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Ni nani mtakayemtumikia? Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Mungu wetu ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi, wa kufanya uchaguzi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ametupa neno la kutuongoza. Usifanye maamuzi ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Usifanye uchaguzi ambao uko kinyume na neno la Mungu. Usifanye maamuzi ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Yoshua kama amesema amueni hivi leo, chagueni hivi leo ni nani nitakayemtumikia. Mungu wetu sio hawezi kutulazimisha sisi kufanya anachotaka, lakini ametupa neno la kutuongoza. Ametupa neno la kutuongoza. Na amesema kwamba tusitumainie akili zetu, bali tumtumaini yeye katika kila jambo. Bali tumtumainie yeye katika kila jambo. Bali tumkiri yeye katika kila jambo. Tumkiri yeye katika kila jambo. Uchaguzi ni wetu, uamuzi ni wetu, lakini neno la Mungu lituongoze, likuongoze kila unapofanya uamuzi. Neno la Mungu likuongoze. Kila unapofanya uchaguzi, neno la Mungu likuongoze. Kuamua kinyume na neno la Mungu kutakugharimu. Kufanya maamuzi yaliyo kinyume na neno la Mungu itakugharimu. Itakugharimu. Maisha yako yalivyo sasa, maisha yako yalivyo sasa ni matokeo ya maamuzi yako uliyofanya. Maisha yako yalivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wako uliofanya. Ulifanya maamuzi yasiyo sahihi na ndio imepelekea uwe hivyo ulivyo. Ulifanya uchaguzi usio sahihi na ndicho kilichopelekea uwe hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Mungu ameachilia uwezo ndani yetu. Mungu ametupa uhuru wa kufanya maamuzi kwenye maisha yetu. Na narudia tena, na ndio maana ile hukumu itakuwa ya haki, kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliamua kufanya hicho unachofanya. Wewe mwenyewe ndio ulichagua kufanya hivyo hivyo unavyofanya. Na ndio maana kwenye Warumi tuliosoma, Warumi 1:24 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Akili zao zisizofaa. Pamoja na kuwa tunahitaji kutumia akili zetu, lakini hatutakiwi kuzitegemea akili zetu. Hatutakiwi kuzitegemea akili zetu. Hatutakiwi kuzitumainia akili zetu. Kwa sababu wakati mwingine akili zetu zina ukomo na zinaweza kufikiri kile ambacho kiko kinyume na Mungu anavyotaka. Na ndio maana hatutaki kuzitegemea akili zetu. Tusitumie akili zetu, lakini tusizitegemee. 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 Kila tunapofanya maamuzi, tujiulize neno la Mungu linasema nini. Kila tunapofanya uchaguzi, tujiulize neno la Mungu linasema nini. Kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Neno la Mungu lituongoze katika kila tunapofanya maamuzi. Neno la Mungu lituongoze katika kila tunapofanya uchaguzi. Na ndivyo tutakuwa salama. Na ndipo Mungu ataendelea kutuinua tunapofanya maamuzi sahihi. Mungu anaendelea kutuinua kwa sababu maamuzi sahihi sawa sawa na neno la Mungu. Mungu ataendelea kutuinua kutoka utukufu mpaka utukufu, kutoka imani mpaka imani. Lakini pia tutakuwa salama. Lakini pia tutakuwa salama. Yoshua akasema, chagueni hivi leo. Akasema, mweni hivi leo ni nani mtakayemtumikia? Ni nani mtakayemtumikia? Ni nani mtakayemtumikia? Mungu hawezi kukulazimisha wewe kufanya anachotaka, lakini amekupa neno la kukuongoza katika kufanya maamuzi. Amekupa neno la kukuongoza katika kufanya uchaguzi. Neno la Mungu na likuongoze kila unapofanya maamuzi. Neno la Mungu likuongoze kila unapofanya uchaguzi, na ndipo utakuwa salama. Hautapotea, hautaangamia, hautaangamia, hautaangamia. Usiutumie uhuru wako vibaya. Paulo anaandika barua kwa kanisa la Galatia ya kwamba ndugu zangu, ni kweli mliitwa muwe uhuru, muwe mpate uhuru, lakini uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wenu usiwe ni sababu ya kufuata mwili. Maana maandiko pia yanasema kwamba mkimfuata mwili mnataka kufa. Maandiko pia yanasema kwamba yule anayeongozwa na Roho, huyo ndio mwana wa Mungu. Huyo ndio mwana wa Mungu. Kuongozwa na Roho ni kuongozwa pia na neno la Mungu. Na neno la Mungu. Lakini pia tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatuongoza, ambaye anatushauri, ambaye anatuonya. Na ni jukumu la kila mmoja mmoja kusikiliza sauti ya ndani. Sauti ya ndani. Mungu ametupa uhuru, ametupa uwezo na uhuru wa kufanya maamuzi kwenye maisha, katika maisha yetu. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kufanya uchaguzi sahihi kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kufanya maamuzi sahihi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kufanya uamuzi sahihi, kufanya uchaguzi sahihi kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Amen.